Halo, mambo vipi? Mpo poa? Welcome back to my YouTube channel. Kuna watu wananiambia ninawalishia beseni tu, mbona siwabadilishii vyombo? Mimi nawalishia beseni kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka wanaingia sokoni, sibadilishi vyombo. Unaona hivi ambavyo wako wengi. Sasa ukiwekea chombo kidogo kile wanabanana sana, na unakuta kile chombo mzunguko wake labda watu wanaingia kuku 10 zaidi 12, kwa hiyo wanaumizana sana. Lakini hapa si unaona hamna aliyepanda juu ya mwenzie, kila mmoja anapata nafasi ya kula. Yule mwenye anayeshindwa kabisa, wakishakula wenzake wenye nguvu wakitoka, naye anakuja anakula bila wasiwasi. Kwa hiyo umechafuka sana na tumewabadilishia position kama ambavyo mnaona kumetakata. Mwanzo walikuwa huku, huku kumeshakuwa peche peche, kuchafu sana. Unaona hii mbolea hii kumekuwa na ubichi mkubwa mno, unaona kiasi kwamba ukiweka chakula hivi kile wanachodondosha chini chote kinayeyuka kwenye maji maji ya hiki kinyesi. Unaona hiki kinyesi hiki kinyesi hiki unachokiona hiki kikidondoka chakula hapo kinayeyuka hapo hapo. Hiki chakula chao unavyoona punje, wakiweka tu kwenye maji kidogo au kwenye mate kinayeyuka. Sasa badala ya kuwapa chakula hivi hivi upate hasara ya chakula kuanguka chini na kuishia kwenye kinyesi, ni bora kuwaanua na kuwahamishia sehemu nyingine. So nimetandika upande wa pili wa room na ndo kama hivyo unaona hapa. Nafikiri ndo tutamalizia hata kuwauza hapa hapa. Siwalishii vyombo vile vya duara, ninavyo, sio kwamba sina, ninavyo, lakini kwenye chakula, wakati wa kula wanakula kwa shida mno, wanagombana mno, wanapandana mpaka migongoni, wanaumizana. Mwingine utakuta amevunjika mguu, mwingine hivi. Huwa sipendi hizo stress, lakini hapa unaona wanakula hata 20 kwenye beseni moja. Wakimwaga chini hakuna shida, watakiokota hicho chakula kama kawaida yangu. Wakishakula watu wameshiba shiba, natoa hayo mabeseni na waacha. Ninapowaacha wanaokota kile cha chini, wanakula chote chote chote, wanaokota chote wanakula. Naelewa bwana. Yaani hawa kuku kwa kweli wamenidisappoint, lakini navumilia tu mpaka niwafikishe tu mwisho. Alafu siwezi kuuza hata shilingi 10,000 hawa kuku, kwa sababu yani wadogo, wana umbo dogo mno, wana umbo dogo mno, wamenidisappoint kabisa. Hapa nimewawekea antibiotic na vitamin kwa sababu sijawapa gomboro na sitawapa gomboro. Kwa hiyo hawa niliwapa chanjo moja tu ile ya Newcastle. Sitegemei kuwapa tena chanjo katika huu umri wao. Ninawapa tu antibiotic na vitamin. Kama unavyoona hayo maji, hiyo ni Ami Toto vitamin, ndio maana imebadilisha rangi ya maji. Lakini kwa upande wa dawa siwapi tena antibiotic, ni hiyo tu. Siwapi tena gomboro, siwapi chanjo ya pili mimi, nimewapa moja tu, ndio hiyo hiyo tu, wataendelea nayo mpaka wanaingia sokoni. Lakini ndio wapo hivi jamani. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie ili tu niweze kufanikiwa kuwauza hawa. Da. Narudi Silverland bwana. Mimi narudi Silverland hata kama wanakuwa wadogo wadogo, mimi nawatunzaga hawa hawafi, na mwisho wa siku wakikua wanakuwa wakubwa na shukrani kabisa, wanakuwa na minyama, mipaja, mihips ya nguvu. Lakini hawa wamenidisappoint sana, wamenidisappoint sana hawa. Hii wiki ya 4 sasa hizi, unajua wiki ya 4 na sijaanza kuuza kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Yani wiki ya 4 na sijaanza kuuza. Acha kabisa. Acha kabisa. Acha twende tuone mwisho wake itakuwaje. Acha twende tuone mwisho wake itakuwaje. Mimi nawapenda sana jamani. Nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Nimesema mabeseni nalishia mpaka mwisho kwa sababu naona mimi yanasaidia sana. Kila kuku anakuwa na nafasi ya kula. Naona kuliko kale kakopo kadogo kaduara kale. Naona ile ni hasara. Kuku wanaumia sana, kuku wanaumia sana. Haya. Ikifika Jumanne watakuwa wamefunga wiki 4 kamili, mwezi kamili. Ikifika Jumanne watakuwa wamefunga mwezi kamili. You understand? Mchana mwema wadau.